Wale maharusi nawatakia kila laheri. Ndoa zina mitihani, lakini uvumilivu ni muhimu. Naomba sote tuendelee. Kuna wengi ambao ni mashabiki wa wanasiasa, kina mama, kina baba, lakini hususan kwa kina mama wenzangu. Pia mimi gavana wenu, mbali na kuwa majukumu ni mengi, lakini hakuna mahali ambapo nitaenda bila kupata ruhusa ya mzee. Kwa hivyo heshima. Nasikia watu mara nyingi tunapigania haki za kina mama ama usawa wa kina mama na wanaume. Nataka niwaambie hakuna usawa wa kina mama na wanaume. Katika nyumba mama atabaki kuwa mama. Kwa hivyo leo hii umeoleka, ukifika nyumbani usiambe avyo tu sawa, sheria zinaamba tu akale sawa. Mwanamume ana nafasi yake kama mwanamume na mwanamke ana nafasi yake kama mwanamke. Heshima lazima iwepo. Ukitoka wewe ni bibi ya mtu, lazima ile heshima uilinde. Na kwa mashehe zangu nataka niwashukuru mashehe wote. Najua katika hii kazi ambayo naifanya pia bila kusimamiwa na mashehe masuala mengine pia hayawezi kwenda vizuri. Na ndio sababu kila siku huwa nauliza mashehe zangu, mimi ni mwanadamu na mwanadamu si mkamilifu. Wakati mimi mtoto wa kike wa Kiislamu pengine mtaniona naenda kinyume na maadili yetu, niteni mnikumbushe ili nirudi katika njia ya sawa. Hilo nafikiri kina Sheikh Faraji, Sheikh Lomba, nafikiri kila siku huwa nalirudia tena, mimi ni mwanadamu na ni mtoto wa kike, nikienda nje na maadili mnikalishe, mnikumbushe nirudi sawa sawa. Nafikiri Chief Kadhi Bedzenga ukasikira hiyo. Na nataka tu nikomee hapo niseme Mheshimiwa Tandaza, na mimi naomba nipeane zawadi ya shilingi 100,000.